Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu askofu, wachungaji, wafiwa, marafiki, jamaa, najua kwamba tumepata na msiba huu ambao ni mkubwa kama alivyosema mchungaji. Awali ya yote, kwanza niwape pole sana. Naomba niwape pole sana. Na nimepewa jukumu tu la kuweza kusema neno la faraja, na nitasoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 7 maalum kabisa, lakini nitaanza wa 6. Timotheo wa pili. Naomba nisome pale Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 6, lakini 7 ndo naitaka sana. Anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nilivipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mstari wa 8 anasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nao pia nisome Ufunuo sura ya 20 mstari wa 6. Ufunuo anasema, huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Na shukuru Mungu kwamba nimepata nafasi.